Kuna vita moja inaendelea mtandaoni, sidhani kama umeiona, vita kati ya Wakenya na ubalozi wa Marekani nchini Kenya. Hii imekuja baada ya mchezaji mmoja wa Kenya Madina Okot kuwa drafted katika NBA ya wanawake juzi Aprili 13 na ubalozi wa Marekani nchini Kenya kumpongeza. Sasa vita imeanza hapo. Kwa nini mnampongeza? Sasa story iko hivi. Huyu mchezaji ameanza kucheza basketball 2020 kwa sababu mara ya kwanza alikuwa anacheza volleyball, akashift akawa anacheza basketball. Huyu mwanadada amezaliwa mwaka 2004. Sasa baada ya kwanza kucheza basketball akawa mchezaji mzuri sana. Baada ya hapo akaenda kwenye Jumuiya ya Madola, kwa michuano ya Jumuiya ya Madola kule akaperform vizuri. Kuna makocha wa Marekani wakamuona, kocha mmoja anaitwa Freddy Castro ambaye anatokea Michigan, chuo cha Michigan, akampenda. Kwa hiyo alivyorudi Kenya wakamwambia apply kuja nchini Marekani. Sasa akawa anaenda kuomba visa. Kila akienda kuomba visa kwenda Marekani akawa anakataliwa na ubalozi wa Marekani nchini Kenya. Amekataliwa visa 4 times, yani mara 4. Kila akienda wanamkataa. Yani kila akienda, kila akijitahidi wakawa wanamkataa. So baada ya kumkataa alichokifanya ni kwamba sasa tutafanyaje? Akabaki nchini Kenya, akaanza kucheza basketball nchini Kenya na akawa ni mchezaji mzuri sana nchini Kenya, akawa anachukua tuzo mbalimbali. Akaenda kwenye timu moja ya KPA, akajiunga na hiyo timu akaperform vizuri kiasi kwamba hadi wakachukua ubingwa wa ligi. Akawa anaendelea kwenda kuomba visa ili aende nchini Marekani sababu ile kocha akawa anamtaka, lakini visa akawa anakataliwa. Mwaka 2024 yule kocha akawa amehama kutoka Michigan akaenda Mississippi University, akaendelea kumtafuta, bwana omba visa, omba visa. Bahati nzuri mwaka 2024 ndo akakubaliwa ile visa ya kwenda nchini Marekani. 2024 ndo akajiunga na Mississippi University. Kwa hiyo baada ya hapo ndo akaanza kucheza kikapu katika iko chuo, baadaye akahama akaenda kwenye koleji nyingine, na juzi Aprili 13 amekuwa drafted katika NBA ya wanawake. Sasa baada ya kuwa drafted, ubalozi wa Marekani nchini Kenya ambao ulikuwa unamnyima visa mara 4 ya kwenda Marekani umeposti kumpongeza kwa kuwa drafted katika NBA ya wanawake. Sasa vita ndio ikaanzia hapo. Wakenya wamemind sana. Ukipitia kwenye ile page ya Twitter ambayo imempongeza, ile page ya ubalozi wa Marekani nchini Kenya, Wakenya wamewaka sana. Yaani kiasi kwamba wengine wanasema oh, wewe mmemsababishia matatizo, angekuwa ashaenda zamani. Sasa adhabu yenu ni kwamba natakiwa mtupe visa twende tukamwangalie mechi yake ya kwanza. Kwa hiyo hii vita inaendelea, yaani kwenye ile page kuna comments zingine huwezi kuzisoma. Wakenya wamewaua sana Marekani. Kwa nini mlikuwa mnamnyima visa? Ndoto zake mlikuwa mnazichelewesha.